Vodacom, kazi ni kwako.
Jiji la Dar es Salaam, kutokana na operation inaendelea nayo, tumefanikiwa kukamata magari, wezi wa magari hapa mjini. Kwa hiyo kikosi cha kuzuia na kupambana na wezi wa magari kanda maalum ya Dar es Salaam kimefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kwa makosa ya kugushi nyaraka, kugushi nyaraka bandia za umiliki wa magari na leseni. Wamekuwa wanatengeneza nyaraka bandia za magari na leseni. Kwa hiyo kuna watuhumiwa ambao waliokamatwa, watuhumiwa watatu. Mtuhumiwa wa kwanza ni Ramadhani Abdalla miaka 33, wa pili ni Joseph Mwarabu miaka 32. Na katika upekuzi tumeweza kukamata vifuatavyo kama vinavyoonekana: mihuri ya taasisi mbalimbali za serikali kama VETA, kadi za magari ambazo zilikuwa bado kukamilika kwa maana kwamba ziko kwenye process, leseni za biashara mbalimbali, plate number za pikipiki, vivuli vya kadi za magari ya pikipiki, set ya kompyuta na ambayo ndio inatumika kuprint vitu vya namna hiyo. Lakini pia kwa operations zinazoendelea kwa jiji la Dar es Salaam kwa wiki hii tumeweza kukamata bastora mbili kwa watuhumiwa mbalimbali. Lakini kimsingi kwa wiki nzima tumekamata takriban majambazi 22. Na hizi silaha ambazo nimeonyesha, hizi silaha, kuna hizi pistol, ambayo ni mbili pia zimekamatwa na majambazi na hao majambazi wamekamatwa. Kwa hiyo kimsingi ninachosema kwamba niwapongeze sana wana Dar es Salaam na raia wema ambao wametusaidia kutupa taarifa, na niombe kwamba taarifa ndio inaweza kutusaidia kuweza kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kama kuna taarifa yoyote watupe, lakini bado nasisitiza ile tamko langu kuhusu Tajirika na Kamanda Sirro. Kama una taarifa yoyote inayohusu nani anamiliki silaha na hasa SMG, tupe taarifa. Tukifanikiwa kumkamata huyo na silaha yake unapata milioni 1. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata SMG 5, then umeshapata mtaji wa kutosha milioni 5. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie, kwa sababu bila information, bila taarifa, jeshi kama la jeshi haliwezi likafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Asanteni sana.
Lakini Kamanda Sirro, umesema takriban majambazi 20 wamekamata ndani ya kipindi cha wiki moja. Kuanzia wiki ya tarehe ngapi hadi kufikia tarehe ngapi?
Kwa maana kwamba leo ni Ijumaa, kuanzia Ijumaa iliyopita mpaka leo takriban wiki moja tumeweza kufanikiwa kukamata hao majambazi.
Okay, lakini katika ndani ya jiji la Dar es Salaam viunga vipi ambavyo inaonekana kama ni ngome hasa ya majambazi ndani ya wilaya hizi tatu zinazozunguka jiji?
Ngome hasa hakuna, unajua Dar es Salaam hapa wanazunguka. Yaani kwa sababu ni organized crime, anakimbia akiona mahala kuna opportunity, anakimbia huku, anakimbia huku, anakimbia huku. Kwa mfano hao tumewakamatia sehemu za Stakishari, mmoja Stakishari, mmoja amekwenda Kipunguni, wengine wamekamatwa Kawe. Kwa hiyo unakuta ni mji mzima. Maanake hawa mara nyingi wanatafuta mahala ambapo kuna udhaifu fulani waweze kufanya shughuli zao. Lakini pia nao wana information, wana na taarifa kwamba kuna taarifa gani wanaweza wakapata kitu fulani. Ni watu ambao nao ni risk taker. Wanatafuta ni wapi wanaweza wamepata taarifa wanaweza wakapata riziki yao. Jambo ambalo kwa kweli ni hatari sana kwa maisha yao pia, kwa sababu huwa nawaambia ukizoea sana kutumia silaha, mwisho wa siku na mwisho wa siku utakuwa sio mzuri kwako.